Nadhani watu wengi mnaikumbuka 18 project ambayo ilikutanisha wasanii kibao sana wa Afrika, na ALIKIBA akiwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo ndani ya project hiyo ambayo ilikutanisha wasanii kama R. Kelly, lakini pia Tuface Idibia, kina Fally Ipupa, Amani kutokea nchini Kenya na wengine wengi. Kutokea Tanzania tuliwakilishwa vema zaidi na Ali Saleh Kiba, na mule ndani ilifanyika ngoma ambayo of course ni miongoni mwa kazi bora sana na ilikutanisha wasanii wote katika project hiyo moja na bingwa R&B duniani R. Kelly. Sasa kikubwa ni kwamba wakati ALIKIBA anakwenda kufanya hiyo project alikuwa mikononi mwa producer KGT, miongoni mwa maproducer wakongwe sana kwenye kiwanda cha muziki ambao pia wamemlea ALIKIBA kimuziki na wamefanya kazi zake nyingi sana, na alikuwa chini ya KGT, producer ambaye pia watu wengi walikuwa hawamfahamu kabisa hata kwa sura, lakini baada ya hivi karibuni kuanza kuonekana kwenye baadhi ya interviews ameweza kuzungumza vitu vingi kuhusiana na kipindi ambacho alikuwa anasimamia wasanii kina Mr. Blue, kina AB Skills, wengi sana kipindi hicho. Of course kuna changamoto nyingi ambazo alizipitia, lakini pia mafanikio na vitu kama hivyo. So wakati anazungumza ndo watu wamepata picha, huyu kumbe ndo huyu ndo producer ambaye alimsimamia ALIKIBA, huyu ndo KGT. Mara nyingi sana watu wengi walikuwa hawamfahamu hata kwa sura, na baada ya yeye kuingia sasa hivi kwenye mambo ya interviews na nini, ndo watu wameanza kumtambua kama producer KGT. So ni miongoni mwa maproducer ambao wengi walikuwa hawamfahamu. Sasa kikubwa ni kwamba huyu ni producer ambaye amehusika kwa kiasi kikubwa sana kutengeneza kazi za ALIKIBA, kutengeneza kazi pia za wasanii kibao, tunafahamu hilo. Na hata Nai Nai ya Ommy Dimpoz na ALIKIBA ilitengenezwa na producer KGT. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba producer KGT alikuwa hana taarifa yoyote na ALIKIBA kwenda kujoin na 18 team ambayo ilikuwa ni project ya pamoja, na alikuja kupata taarifa baada ya kitu kufanyika. Yani alikuwa hana taarifa yoyote kwamba ALIKIBA tena kulipa pesa fulani fulani kufanya ile project, anashtukia tu project imetoka na vitu kama hivyo, na huenda ikawa ndio sababu ya producer I mean ALIKIBA kutoka kwenye mikono ya producer KGT. So KGT amezungumza kuhusiana na hicho kitu kwamba aamini kama ile nafasi ambayo aliipata ALIKIBA hakuitumia vizuri, na watu wengi wanazungumza na kusema kwamba huenda ile nafasi angeipata DIAMOND wa hivi sasa, huenda DIAMOND angekuwa mbali zaidi, ALIKIBA hakuitumia ile nafasi vizuri. KGT amesema kabisa kwamba yeye wakati ALIKIBA anakwenda kujoin na 18 hakuwa na taarifa yoyote, hakujua chochote wala hakuambiwa kwamba pesa fulani atalipwa ALIKIBA kujoin hiyo project. Kwa hiyo mwisho siku alishuhudia tu kazi imefanyika na ikatoka. So hiyo ilikuwa ni miongoni mwa story ambayo alizungumza producer KGT. So tunafahamu kabisa kwamba hii ni project ambayo ilimfanikisha sana ALIKIBA. Of course ni miongoni mwa project ambayo imeingia kwenye historia ya muziki wa ALIKIBA kufanya kazi na R. Kelly, sio kitu kidogo. Mpaka leo kuna watu wanahangaika, wanatafuta namna ya kufanya kazi na wasanii wakubwa kama wakina R. Kelly, lakini hawajapata hiyo nafasi. So kipindi kile R. Kelly alikuwa moto, R. Kelly ambaye sasa hivi kidogo kasi imepungua na kesi nyingi sana, yuko gerezani na nini, lakini R. Kelly kipindi kile alikuwa ipo hot sana, na ndio maana hata ALIKIBA alitumia, watu wengi wanasema hakutumia nafasi vizuri. Huenda angetumia nafasi vizuri angekuwa mbali zaidi, tofauti na sasa hivi ambapo yupo. So hiyo ni miongoni mwa stori kubwa sana, na pengine wewe unadhani una swali, wengine unadhani una majibu ama una chochote cha kuchangia kuhusiana na hichi kitu. Ni kweli ALIKIBA kutumia nafasi vizuri aliyopata na R. Kelly? Niachie comment yako kupitia Instagram @JMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kupitia YouTube channel yetu for more info, for more updates. Mimi naitwa Yusufu The Brave.